Wakoloni walimchagua baba kuwa chifu wa kwanza. Sasa yeye akatawala na Mungu akatumia injili kuja hapa. Kumbe Mungu analeta injili. Sasa Nyandusi alipoingia akaambia chief, mimi napigania chifu ya Kisii. Nataka madawa ya Laiboni alafu nipite. Nasikia? Ati nataka dawa ya Laiboni nipite. Sasa chifu baba akamchukua, walikuwa na Konjela. Konjela, hii nele kijana ya Kisii anataka chief, pea dawa aende apite mtihani. Ndio kama ilikuwa kama Mungu. Sasa akapewa dawa weka mdomo, ukifika sema tu tumepita. Basi akaenda akafanya mtihani akapita. Alipopita akapewa crown Chief Nyandusi. Akatawala sasa miezi 3, mwezi wa 4 akaja akarudi. Akamwambia chief, nataka ile Laiboni na wewe umuje kwangu nitoa asante. Basi sasa baba na askari yake na Laiboni na vijana wawili wakaenda. Najua hakuna magari, hakuna barabara, wanakanyaga mpaka kwa Nyandusi huko. Si mnajua kwa Nyandusi inaitwa nini? Kafika huko jioni, wakachinja ndume, wale vijana wakakula usiku yote. Alafu asubuhi wakaamuka. Kwenda kuamuka, wakauliza hii watu gani wenye nguo nyeupe? Wasema ni watu wa kanisa. Kanisa ni nini? Nyandusi akaambia nitawachukua. Nitachukua nyinyi kanisa alafu mjue ni nini. Sasa ndipo sasa Nyandusi akawachukua mpaka kanisa. Hapo ndio wakaangalia, wakasikiliza neno la Mungu, nyimbo, mpaka wakatoka. Alafu wakaenda kula, alafu wakalala, alafu wakasema leo kesho ni siku ya kazi. Siku ya kazi. Sasa wao wakasema tutatoka sasa. Sasa Chifu Nyandusi akapeana zawadi, na baba akaambia nimefurahia kwa hii kitu naitwa kanisa. Nataka Nyandusi uniletea kwangu. Basi akalete. Na wakati ile tulikuwa naishi Keteri, karibu na Keteri hapo. Ilikuwa bado kuzaliwa. Hiyo ni history ya baba. Sasa wakakaa mpaka akaenda retire. Alipoenda retire, Nyandusi akalete wasungu wa mission. Kaja kuhubiri wa Masai, kaja kuhubiri, wakabatizwa. Wakabatizwa watu 6. Baba, mama na nyanya. Na kwa mzee mwingine anaitwa Ole Kokonya na bibi yake na semeji yake na bibi ya semeji yake. Kwa watu 6. Na walikuwa Wakristo Nyabiosi. Wakakaa Nyabiosi miaka yote mpaka 53. Sasa tukaja sasa kubatizwa watu 4. Na tunabatizwa ile mto ya Keroka chini. Basi tulipobatizwa tukatosha sasa kufunguliwa kanisa. Nyabiosi tufungulie Romosha. Sasa ndio walikuja wakajenga kanisa ya nyasi, wakaweka matope. Tukafunguliwa kanisa 53 na president wa mwisho wa South Kenya, Mzungu. Alikuwa anaitwa Pastor Lewis. Ndio sasa alikuja akafungua kanisa hii. Ndio kanisa ya kwanza Masai nzima. Sasa ndipo sasa 60 nikaajiriwa sasa kuwa pastor. Nilibatizwa, nilizaliwa 36. 36.
Okay.
Sasa nikatembea sasa. Najua natembea mpaka Keroka kwenda kubatizwa na kurudi mpaka hapa. Naona ilikuwa hakuna magari, hakuna mabarabara. Sasa Mungu akatulinda hapo mpaka 60. Sasa wakaniajiri kuwa pastor wa kwanza. Ilikuwa nimesoma natembea darasa la 8. Na hiyo darasa la 8 ni education ndio wanaandika sisi. Anasema wewe Kapario umeajiriwa, kuja ofisi uchukue kila kitu na kuwa mwalimu. Baba akakataa akasema sasa ukienda huko nani atakuwa pastor? Wewe utakuwa pastor. Basi sasa nikaingia upasta. 60. Kutoka 60. Hey, kazi ngumu. Kenya na Tanzania. Basi Mungu akatusaidia, nikapata washiriki, Nikapata Narok washiriki. Kilgoris nikafanya crusade na Pastor Brujela. Si mnajua Pastor Brujela? Huyu alihubiri. Tukabatiza watu 40. We, ilikuwa record. Ile madini yote, madini ilikuwa mbili, ya IC na Catholic. Walishangaa. Sema mbona sisi hatujapata watu 40? Ile Mungu alimtumia akatoa watu 40. Sasa hii watu 40 tukachunga chunga mpaka nikapata pastor mmoja. Rengure, ingia primary kasoma. Alafu ujue huwezi kuwa pastor bila kujua kusoma Biblia. Kaingia primary standard 1, standard 2, standard 3, amekuwa pastor. Bas, amekuwa pastor. Sasa tukaendelea. Tukaendelea sasa, tukaenda Narok, tukaajiri kijana mwingine anaitwa William Nampaso. Kumbe huyu alikuwa Mkikuyu, lakini yuko na akili. Mkikuyu kwa Kikuyu ni ajabu. Aliolewa dada yake na Nampaso, akajua lugha yote, akajiita Nampaso. Basi sasa tukapea kazi ya upasta na wawili. Sasa tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea mpaka tukapata sasa college ya walimu. Tukatuma Singira kwenda college ya walimu. Sasa Singira ni college, ni mwalimu. Alimaliza kwa Magambo. Sasa alipomaliza, sasa nikaambia nimekosa pastor. Sasa wewe tawacha kazi ya walimu, join hapa. Sasa akarudi akajoin kazi ya upasta. Sasa nikapata upasta. College ya Ikizu mimi ndio nilifungua. Na hapana kufanya college peke yake na hubiri. Sasa tulipomaliza tukakaa huko kuhubiri, nilimaliza 70. Si unaona kwa certificate? 70 nimemaliza. Alafu 71, 72, 73, 75 nikamaliza, nikawacha kijana moja. Huko ikanisaidia. Kitu ilinisaidia mimi kubatiza watu wengi Tanzania, nilikuwa Union walikuwa na helicopter. Sasa wananichukua na helicopter, mahali naanguka, Wamasai wanakuja wengi kuona helicopter. Sasa wakakuta mimi naimba Eleninye otadowo nelotu anang iyok na ilkumok eitajewo nelole date naleng. Naambia tumeletwa na Mungu. Sisi ni nyumba yenu ya Wamasai. Sisi ni nyumba yenu ya Wamasai. Tumeletwa na Mungu kwenu. Mungu alete mibaraka. Mungu atachungia nyinyi ng'ombe, atachungia nyinyi nchi, atachungia nyinyi watoto. Sasa mibaraka. Ingia kanisa.
Pastor Kapario alisoma. Baada ya amesoma ndio maana mzee Kapatura ilijua wakati hiyo ndio akapeleka hii pande ya masomo yake kwenda Ikizu. Ndio wakati hiyo wasungu ilikuwa nataka Masai.
Sasa kitu moja nilikuwa natumia sana ni picha roll. Picha roll. Mungu anaita Wamasai. Wamasai ni watu wa Mungu. Iko katika Biblia. Wakasoma. Iko. Iko. Wakasoma, soma tena. Masai. Mtoto wa Masai. Ai, iko kwa Biblia. Ndio, sasa ingia kanisa. Hubiri, hubiri mwezi ndio ilivunja record katika kwangu tangu niajiriwe, sijabatiza watu 100 kama Tanzania. Basi ikafunga. Sasa watu 100 kabatizwa. Sasa nikaambiwa huwezi kwenda mpaka utafute pastor. Utawachia nani hii watu? Ikaenda kuzunguka kutafuta mtu ya form 4, hakuna. Nikapata msichana. Nikamwambia wazungu nimepata msichana. Wakasema hapana, tunaweka ndege huyu. Akawekwa ndege Kendu, achue asomee udaktari. Wewe shughulika. Nikashughulika kukimbia huko na huko, nikapata kijana mmoja alikuwa watchman ya bank Arusha.
Arusha, alikuwa watchman, alikuwa na mkuki. Alikuwa na mkuki. Nachunga bank. Wazungumza, naitwa Matthew Walenjaki. Huyu Walenjaki sasa tukaweka, nikaenda nikaomba bank kwamba huyu nataka kwenda masomo. Basi wakakubali. Wakakubali. Sasa masomo tukachukua Rwanda Urundi. Rwanda Urundi kulikuwa na Bible school ya Kiswahili. Basi sasa kaingia huko miezi 6. Alafu alipomaliza miezi 6, karudi sasa. Karudi sasa. Sasa tuliporudi sasa nikawachia kazi nikarudi Kenya. Sasa nikakuja sasa kuendesha sasa nchi ya Masai sasa yote imekuwa na wapastors. Tanzania pasta moja, hapa wapastors 4. Kenya wapastors 4 na Tanzania ni moja. Basi sasa nikahubiri. Nikahubiri, kaambia wapi rafiki ya wanyonga? Niko, nikapata walimu watatu. Wakanichukua mpaka kwake. Basi sasa tukaenda kuzungumza, kaambia Sunday niko hapa kwako. Huyu ni Masai. Akasema mimi wa Masai ni rafiki wangu wote. Nilileta Kajiado senge kubwa. Sunday sana. Kaambia iko shida kidogo. Hapa kanisa letu na Wakatoliki iko kidogo. Na unajua, najua mheshimiwa, najua ukitaka kutawala mpaka kifo, unganisha madhehebu yote iko ndani yako. Na utatawala vizuri na utakaa vizuri. Kumbe dawa ikaingia. Kaambia sasa unataka nifanye nini? Nataka uje uchangie. Makanisa, watu yako ni wanaume wamejenga makanisa 8 permanent. Sasa uje uchangie mabati tu. Akasema nitakuja, alafu nimalize shida yote. Akaingia. Hey, alimaliza shida yote. And is a lecturer. Ule ni mwanasiasa. Alisimama akazungumza, akazungumza, akaleta madhehebu yote, akasema leo tangu leo nimeanzia kanisa hii la One Seven Day kuchangia. Sasa madhehebu yote niko tayari, mpange kila dini, kila dini, niko pamoja na nyinyi. Ile mgorogoro ilikuwa hapo imekwisha. Fitina ikakwisha. Sasa mimi nikapata nafasi. Nikarudi sasa nyumbani, sasa wapasa wakarudi. Amani kaingia mpaka sasa. Mungu ni mwema. Sasa nikarudi sasa kwenda Uasin Gishu. Uasin Gishu sasa ndio nilihubiri, nikapata wapastors. Sasa bahati ya Mungu, wazungu walionea huruma ya Kamagambo. Wasema, pastor, una makanisa 3 Narok na una 3 Transmara. Kuja. Nikaenda. Kufika huko Kamagambo wakanipa Land Rover. Nikaingia kiwanja, wakaniingisha kiwanja kufundisha mimi gari kwa kiwanja, kuzunguka kiwanja. Kuzunguka kiwanja, kuzunguka kiwanja. Basi mpaka jioni. Alafu kesho natoka Kamagambo mpaka Kisii. Naenda narudi, naenda narudi, naenda narudi. Kesho hii siku ya 4 kwenda nyumbani. Nikaenda nyumbani. Sasa nikawa na Land Rover short chase. Ndio ilinisaidia kumaliza kazi sasa. Kwa maana kuna mahali hapana ingia. Sasa Mungu akanisaidia sasa, nikakimbia kukimbisha injili na hiyo gari na kugawa nje ya Masai. Mpaka nikamwambia Peter Chief, Peter Marua. Najua pastor alikuwa mwenyekiti wa mwisho. Peter Chief, wewe ni jirani, kwa maana naishi Ramosha. Yeye ni mtu wa Ramosha. Huyu ni mtu wa Ramosha, Peter Chief. Ambia jirani, niajirie vijana unipe field hapa. Wakanipa field. Najenga ofisi hapo kwa kanisa ya Kilgoris. Najenga. Tukaweka, tukabaki na Ngure. Mimi ndio mwenyekiti na Ngure ananisaidia. Sasa nikamwambia Peter Chief, wacha niandike hii wasee, ile wasee wagumu ambao wamekomaa kwa kanisa. Tukaandika watu 10. Mungu ni wa ajabu. Hapo ndio kazi ya Mungu ikafunguka. Wasee ngapi? 10. Nikaajiri kina Tirus, sasa wakawa 10. Ni South Kenya kafanya kazi kubwa. South Kenya Conference ikafanya kazi kubwa. Nikagawa mara 10.
Kutoka Narok, kutoka Kijabe mpaka hapa. Nikapata district 10. Na ile ingine 5 ikawa 15. Sasa injili sasa nikakuja sasa retire. Nikakuja sasa retire. Na Mungu sasa ametubariki. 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 Na baraka ya Mungu iko. Hapana mbali. Bwana ona sisi sasa tunakaa hivi. Na Mungu anatuchunga. Na wajukuu wetu wanasoma. Na watoto wetu wanasoma. Basi sasa Mungu anatuchunga. 68. 68. Ndio nilipata kwa bahati. Unajua Masai wanang'ang'ania watu 10. Msichana. Mungu alisaidia baba. Baba waliheshimiwa kwa maana alikuwa chief. Kwa maana aling'ang'aniwa na chief. Chief alikuwa anataka yeye na mzee mwingine. Sasa baba akasema hapana, hii ni yangu. Na Mungu akakubali.
Alikuwa Mkristo?
Hapana, hapana, hakuna Mkristo. Nilimchukua tukaja kubatiza na kufanya harusi. Nilimlete tukabatiza tukafanya harusi. Basi tukaendelea sasa mpaka sasa. Tukabarikiwa na watoto 6. Wasichana 3, vijana 3. Sasa ule Mashoya, ule ni kijana mkubwa, ule ni wa kijana mkubwa, mchukuu yangu wa kijana mkubwa. Alafu huyo ndio kitinda mimba. Alafu mwingine yuko Kilgoris. Nikaweka Kilgoris leo gawia kila mmoja eka 10, 10, 10. Basi sasa Mungu anawalinda. Hapo kwake hii ni Emonga. Hii inaitwa Emonga. Nilienda kukuta Emonga Omugusi amejua ati mzee anabakisha na Emonga. Sasa na mimi nikaja kutoa Emonga kutoka barabara hapa mpaka mtoni. Basi naweka ng'ombe 5. Alafu sisi tunakunywa maziwa. Basi sasa Mungu anatuchunga. Na Mungu anatulinda. Nilienda Tanzania, Tanzania ikaumisha sisi mpaka ikaua mtoto msichana. Sasa nikarudisha kwa maana watoto sasa wote wanataka kufa. Basi kwa ajili ya ugonjwa, climate imekataa, basi nikamrudisha mama. Na sisi ndio tuliingia 70, Tanzania 70 mpaka 72, mpaka 70, mpaka nikamaliza sasa 70, 70, 72. Nikapata Lenjaki, nikamwachia. Lenjaki, shika kanisa ya Mungu. Lenjaki, ingisha kila nyumba. Basi. Na sasa ule Lenjaki alikuja akapiga mimi simu, akatuma kijana amekuja hapa, ni president wa Union ya Tanzania. Naona Mungu ni wa ajabu. President wa Union ya Tanzania. Sasa kitu mahubiri ni ile kwamba Mungu alisaidia mitume hawakusoma. Mungu alisaidia. Mungu alisaidia Adam na Hawa hawakusoma, na mababu na mababu na mababu. Lakini wakati huu masomo imeingia, lakini hata Wakristo wanabatizwa watu ambao wasiosoma. Kusoma hapana kuchukua sisi mbinguni, ila kuamini ndio itachukua sisi wapi? Mbinguni. Hata ukiwa na madigrii kama hakuna kuamini, hakuna uwezo kwenda mbinguni. Lakini hata mtu Masai yule ambao asomi atawacha ile watu wenye elimu, kama ameamini Mungu na kumfuata Mungu na kusikia sheria ya Mungu, sisi tunafundisha. Lakini ukishika sheria za Mungu na kuamini utaenda mbinguni. Kwa maana Yesu hapana chukua kwa ajili ya education, lakini anachukua kwa ajili ya imani. Sasa Wamasai wakafurahi. Wakafurahi, wakasema hakuna dini ambao ulifundisha sisi kama huyo. Kwa maana madini mbili ilikuwa nje ya Masai. Kijabe. Wanaona Kijabe? Ya isi. Ilienea Masai kote mpaka Tanzania. Alafu ikafuatwa na Catholic. Sasa madhehebu ambao mimi naenda kupata washiriki ni kutoka hiyo madhehebu mbili. Naingia, napata ingia Sabato, Sabato ya Mungu. Kwa maana Mungu hakuna hakuleta tena Sabato ya pili. Mungu alileta, alipea Adam babu yetu na nyanya yetu Sabato moja. Na tena hakurudi kutengeneza ya pili. Na wakasema hii na hii ya pili, hii ya pili ni ya watu. Shetani anatumia Warumi. Shetani anatumia watu wa Meka. Basi hiyo sasa inakuwa tatu.
Lakini ni ya shetani na ya Mungu. Basi sasa wakajua Sabato. Kwa ajili ya hiyo walipoona, hey, najua Wamasai ni kitu ya kwanza unafanya introduction ni rika. Seuri. Mimi ni mtu ya Seuri. Seuri. Na mimi ni mtu ya Uasin Gishu. Basi unajua kweli ni nyumba ya Masai. Basi sasa Mungu akabindua pole pole. Na kumbe sio nguvu ya mtu, ni nguvu ya Mungu. Watu unaona mtu mtajiri anaingia tu kanisa. Mtu nilikuwa na mzee mwingine ambao walikuwa na wanawake tano. Naye akaingia kanisa. Hii ya wanawake wengi ndio anajaza kanisa. Kwa maana mtu na wanawake tano akiingia na watoto yake wase wawili najaa kanisa. Unajua Mungu ni wa ajabu. Sasa nchi sasa ikanyamaza. Sasa tukaja kwenda retire. Sema hii retire yangu sasa ikaingia. Tukaenda na Peter Chief. Injili ilipoingia na wakashika. Wakashika. Na ilisaidia nchi ya Kisii kukua. Na Wakisii leo ndio walianza kubadilika juzi ya kutoa kanisa ngine. Lakini Wakisii walikuwa hapana toa kanisa ngine. Wajaluo walikuwa wa kwanza, lakini wao wanatoa kanisa yake, kanisa yake. Sasa Wajaluo wanaruka kichwa. Ni Mungu, kwa maana huruma ya Mungu ni kufanya kazi Kisii, masaa ya Kenya na masaa ya Tanzania. Huruma ya Mungu. Mungu ni mwema. Watu wengi wa rika yangu wanauliza mimi, wewe unakula nini? Nikamwambia ni Mungu. Mungu. Kwa maana nilifanya kazi na miguu. Tunaenda na miguu mpaka Ong'ata. Ong'ata. Ile kutembea. Hey. Na Mungu sasa akarudisha ile miti. Ile miti ikasaidia. Miti dawa hii. Miti hii ni dawa. Hii miti. Najua mababu yetu walikuwa, babu yangu alikuwa, babu yetu alikuwa na miti ya Mungu. Sasa akawachia baba, sasa mimi nilipokuwa kijana mdogo ndio mimi naenda kutuma lete hii, lete hii. Alafu mimi nachemusha napea. Sasa ikaendelea, nilipoajiriwa nikaambia Mungu ameleta wasungu sasa, tupa hii miti. Tukawacha. Mungu akaleta wasungu. Sasa wasungu tena wakanirudisha, lete miti tunataka twende tupime. Kwenda kupima Kemri. Kumbe ni miti, kumbe ni madawa. Wasungu wanasema hii dawa ya kansa ndio peke yake katika ulimwengu. Hakuna dawa nyingine. Kwa hiyo sasa hii kazi ya Mungu ilianza 53. Na sasa mahali imeenda vizuri. Sasa, na sasa Mungu atatusaidia atupe field. Nilipanua ile kidogo kwa maana ni nchi kubwa. Maana wale Tanzania niliwacha pasta moja. Na sasa wako watano. Yule akaenda retire. Yule nilimchagua, yule kijana nilimwachia kazi. Na hapa sasa ndio imepanuka. Kwa maana hapa sasa iko wapastors wengi. Hata sijui, hata sijawauliza wamekuwa wangapi. Lakini wamekuwa wengi. Narok na hapa Transmara sasa wamekuwa wengi. Na makanisa mengi yamefunguliwa. Yamefunguliwa kila mahali, kila mahali. Nilikuwa naomba Mungu ufungue yake kwa maana sikuweza kumaliza kwa maana sina nguvu. Naomba nguvu yako usaidie vijana. Niliwaachia vijana. Basi sasa vijana wamekimbisha. Wamekimbisha na nguvu. Na Mungu amepanua, amefungua kazi. Na tena tunashukuru Mungu kwa ajili ya wasungu. Kwa maana ile matajiri ya wasungu waliingia Narok na Kajiado. Wakaajiri contract. Contract. Wanahubiri, hubiri na wanawalipa. Sasa kazi ya Mungu sasa imekwisha.
Sasa ndio tunaambia sasa muungane Narok na Transmara tuombe field kwa maana mmetosha. Sasa tumefika hapo. Sasa wanaambia mimi utakuja kuzungumza na wale watu ambao ya roho mbaya ilitoka Nairobi tuwarudishe. Nasema ni wewe sasa utakuja kuzungumza. Nikamwambia asante, tengeneza. Alafu na mimi na wase wale retirees wengine tunaingia huko. Alafu tunaomba Mungu arudishe, tuombe conference. Maneno nakwisha. Kazi Mungu amemaliza. Niliomba Mungu. Niliomba Mungu mama. Niliomba Mungu kwamba Mungu usiue Wamasai na corona. Wasamee, usiue na corona, kwa maana wao ndio wanafunga, ndio the tail, ndio wa mwisho kwa Kikristo. Hawajageuza, hatujakuwa na field, hatujakuwa na conference. Sasa ndio tunaomba Mungu wakingie corona, na corona hii itakapokwisha wageuze, wabatizwe kutoka Tanzania mpaka hapa, tufungue conference. Hiyo ndio maombi sasa. Hiyo ndio maombi tuliweka. Tuliweka maombi kubwa kwamba Mungu saidia, usiumalize, waache, ugeuze, tuma Roho Mtakatifu ageuze kila nyumba, kila dhehebu, kila kabila ya Masai, alafu Mungu utubatize wengi na utupe conference moja tu Masaini. Hiyo ndio maombi. Mpaka huku kila mahali wanasema pastor kuja utoe mahubiri, na naingia natoa mahubiri, na Mungu ananitumia kwa njia pekee. Mungu ni mwema. Nilisema ati nimezeeka. Kumbe Mungu anatumia wote waliozeeka na walio vijana. Tena nimekuja kugundua kwamba kumbe niliambia hao pastors wa Masai, kwa nini ninyi mnanyamaza? Kumbe Wakisii wameelewa. Kuja kualika retirees inabindua watu wengi. Kwa maana mahali nilienda huko Kiumbu, watu wakageuka. Nilipofanya mahubiri na wito ikageuza. Sasa iko kumbe msiwache retirees. Ngawaje sisi hatufanye sasa crusade, sisi hatufanye chochote Bible study, lakini mahubiri tu. Hapana weza kazi yote, lakini mahubiri tu, sabato na wito kubwa. Basi na watu wengi wanabatizwa. Najua mazoezi ni mzuri. Kusoya, kukimbia. Hapana lala, ukilala utaenda na vimbo. Unaona mtu hapana, unatakiwa kama bado kuna nguvu kidogo, fanya practice kidogo na kwenda kuoga. Najua hiyo practice ukienda kufanya, jasho natoka, moto natoka, unaoga nakuwa vizuri. Hata hiyo inashinda shindano. Hiyo inashinda shindano. Alafu iko miti mbili ya wasee. Ndio nilipea Pastor Mairura. Miti mbili ya wasee. Mama jamusha, jamusha. Alafu asubuhi natoa miti. Naweka majani, naweka sukari, naweka maziwa, basi nakunywa chai ya kusafisha damu na ya kusaidia viungo ya wazee. Sasa hiyo ndio imetusaidia. Watu wanashangaa wanasema, hii pastor anakula nini? Basi nguvu ya Mungu sasa inaleta toa shida yote. Naenda za kazi. Naanza kazi sasa, kwa maana tuna ng'ombe. Tuna ng'ombe sasa ni sisi wawili. Naona leo kwa corona imeleta wachukuu wangu leo ndio tunakuwa leo tuko ruhusa. Wakati hakuna ni sisi tunafanya kazi ya kuchunga. Na hii kuchunga ni mzuri kwa maana ni practice. Nachukua mpaka mtoni. Narudisha. Imeshiba. Mama toka. Safi, leta maji. Jemusha, nenda ukame. Sasa mama anakama na mimi naleta ng'ombe na mimi nafunga milango. Basi sasa hiyo ni kazi. Kwa maana uzee, ukikaa tu ati uzee, ati uzee, uzee na kuangusha haraka, anasema wewe lala.
Lakini ukifanya kazi, kazi ni mzuri. Kazi ni mzuri kwa wazee. Kwa maana ndio itasaidia usilale. Maana nimeona watu wengi wamelala, ni wale sasa wametajirika, sasa anasema niajiri watu. Hata yeye hapana fanya hata kidogo. Sasa huyo hao sasa ndio anaenda haraka. Kwa maana makosa mwili imekosa practice. Na practice ni dawa. Practice ni dawa. Na inasaidia viungo. Na inasaidia hata ubongo. Inasaidia hata ubongo kufikiria. Na maneno mengi ambayo imeshindika unaitwa. Naenda kuambia, oh, amani, mlikongana, nini na hii, natoa amani. Basi natoa, nimemaliza. Ng'ombe ni kila siku. Maana kuna ng'ombe nalala mpaka kesho. Ng'ombe na tena usiku hapana lala. Nje ya wisi itaweza kuibiwa ng'ombe. Kwa sababu usangine wanaamuka kusikiliza ng'ombe iko vizuri. Basi.
Tuliishi vizuri, tuliishi vizuri sana. Na tulikuwa bado tunaishi na wazazi wakati hiyo. Alafu tukakuja kuhama sehemu hii ya Ramoshi. Tulikuwa naishi Kilgoris, karibu Kilgoris. Yeye akahama hapa. Sasa alikuwa kazi nje ya Mlot. Sasa mimi na watoto tulikuwa tunabaki na mzee mwingine Mluhya, ndiye alikuwa anaona ng'ombe. Sasa mimi niliolewa hapa 68, sikusoma, mimi sikuenda shule.
Baba nilizaliwa tu akiwa pastor. Alitulelea tu maisha yale ambao ni ya Kikristo ndani yake. Alikuwa akienda sana akihubiri nchi za mbali, na alikuwa akienda muda mrefu, anaenda anarudi. Mara nyingi anakuja na vitu kutoka nje, tunahitaja jina la pahali ametoka. Nakumbuka alikuwa na kuku ameleta kutoka Marani. Alipofikisha tukaita hiyo kuku Marani na ikasaa sana. Sasa baba alikuwa tu ever humble. Alikuwa tu mzee pastor. Na mpaka sasa hivi tu bado ameportray tu hiyo image yake nzuri. Najivuna naye kuwa mtoto wake.
Neno moja, upendo. Neno la pili, wajue kwamba Yesu anataka wao wamalize kazi. Hapana watu wengine, ni wao. Na wajue kwamba waache kushindana. Unajua kushindana. Wana kanisa hili la Waadventista hawajashindana, lakini leo ilikuwa na mashindano wakati wa election hii. Election mashindano. Mungu alikataa mashindano. Waache kushindana. Wafilipi 2 fungu la 3 na 4. Waache mashindano. Waache mashindano. Sehemu kubwa ambayo imeingia, wanawachia Mungu. Waache mashindano. Najua watu wengi sasa hii ukienda kuona hii shida ambayo iliingia kwa SDA sasa Nairobi ni viti tu. Na viti hiyo haitakwisha. Viti ya mission ni miaka 5 unaingia 5 iko. Hawezi kuisha. Sasa unaenda kupigania kitu ambao hapana kuisha. Sasa kama wewe umechukua leo miaka 5, mwingine anachukua. Hii hapana piganiwa. Kwa maana kulikuwako tangu zamani, tangu 1844 mpaka sasa. Ilikuwa 1844 mpaka sasa. Na watu wa Mungu hawapigani, hawahami kwenda kutoa dini nyingine. Hapana. Hii ni umoja. Yeremia 12 verse 10. Sasa wachungaji shetani anatumia. Na shetani anajua kwamba hii nikiingia kupiga wa pastors ndio kichwa ya kazi. Kazi itaharibika.
Na ninyi na sisi sasa utaambia wa pastors hiyo mtashika hiyo Jeremia, mchukulie kwa pastors, mwambia ngana bana pigania bana ng'ang'ana ng'ang'ana, ukishindwa utaongoja mwaka 5 na miaka hiyo miaka 5 hapana kusha mpaka dunia ikwishe. Sikukuwa na nafasi ya kung'ang'ania cheo ni ya nini sasa? Na hakuna watu, hakuna watu kwetu, hakuna Masai mzima watu. Sasa naenda kung'ang'ania nini? Na sasa mimi napigania tu ni nani? Ni ndu ni nani? Ni Peter Chief. Peter Chief kwa anafaa. Basi napigania huyo. Mimi nilipigania field. Field. Na field tukafungua. Wakati tulipoenda retire, Peter Chief tukaenda na retire. Sasa mwingine aliyeingia akaja akafunja. Ilikuwa propose field. Sasa akafunja. Sasa yote sasa ikalala mpaka sasa. Kazi ikalala mpaka sasa. Hata wao pastors wanasema tangu ile watu 10 uliandika ile wasee matured wasee ndio peke yake hawajaandikwa, wengine wa Masai. Nasema hakuna walioandikwa. Naona wanasema ile record ulitoa ya kubwa sana ya kuajiri watu 10. Kaambia mshukuru Mungu. Sasa wasee wanaendelea wamekuwa pastors. Kina Tivis, kina wengine wote. Na wengine wale waliosoma walienda colleges. Wako sasa conference. Wako field huko Ololmarai, Ololmarai Yongai. Oh, ule Singo huko South Kenya na Ololmarai iko huko. Na wao walikuwa wasee wa kanisa tu. Sasa walipoenda kusoma wakachukua degree, basi sasa ni wapastors. Mkono ya Mungu alinisaidia. Wasungu waliniletea pikipiki mara ya kwanza. Naingia Lolgorian. Fungua, iko Wajaluo. Wajaluo walinisaidia. Kafungua Sabbath school huko. Kafanya mahubiri nikamaliza tena Bible study kufundisha jinsi ya kuendesha kanisa. Jioni nikatoka na pikipiki. Kuja kufika daraja. Hey, hey, daraja. Hey, mambo yake. Nikafunga break. Nikasimama kwa daraja. Mambo yake nyati nakula hapa na nyati nakula hapa na barabara hakuna kitu. Naomba Mungu, Mungu napita katikati ya wanyama. Nipitishe Bwana kwa jina la Yesu. Nikaingia pikipiki. Moja ikatoroka. Moja ikajaa kwa kioo. Moja ikajaa kwa kioo. Kupiga kona sikuona. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Muujiza ya Mungu. Nilipopiga kona tu moja tu sikuona tena nyati. Hakuna vizuri mpaka nyumbani. Sasa wale wa Kamagambo wa kanisa waliposikia historia hiyo ndio waliniita kunipa gari. Kasema hapana, nje ya Masai hapana nataka pikipiki, maana wanyama ni wengi. Sasa ndio wakanipa Land Rover short chassis. Sasa ndio ikafanya kazi kila mahali, kila mahali. Naingia kila mahali. Hata ile desert. Ukitoka IC huko Kijabe, ukiteremka naangalia hapo hiyo desert. Hiyo nilifanya crusade hapo. Kaa hapo mpaka mwezi mmoja. Na unajua crusade yetu ilikuwa mwezi. Hapana wiki, hapana mwezi. Na hiyo mwezi unapanga mahubiri ya kutosha na kupanga ubatizo. Basi kwisha. Na hiyo ndio ilisaidia sisi kumaliza injili haraka. Mungu alinipa bibi. Huyu ndio alikuwa kama mzee. Hey, alichunga baba na mama. Alichunga baba na mama. Huyu mama anachunga. Na kitu ilitusaidia ng'ombe. Ng'ombe. Kumbe ukitumikia Mungu ng'ombe yako inaongezeka tu. Sasa maneno ya shule ni kuuza ng'ombe, naenda shule. Naenda shule. Hakuna kitu ilipungukia sisi kwa ajili ya ng'ombe. Ng'ombe ni mali. Na tena siri ya ushindi, kumbe ukitoa zaka ya ng'ombe, hakuna kitu, hakuna magonjwa taua ng'ombe, Hakuna ugonjwa uliua ng'ombe yangu hapa. Sababu ng'ombe 9 ya Mungu sio soko, naenda saka. Mungu anaongeza na kuna upungufu. Huyu mama anachunga ng'ombe na nakuja tunaweka shule watoto. Wakati mmoja ilikuwa shida kubwa, si ni siku ya tuliweka watoto wawili college ya walimu. Msichana akaitwa Mombasa na kijana akaitwa Kericho. Sasa hiyo ikawa sasa maelfu nyingi. Sasa nikaenda nikauza kaduka nilijenga huko Kilgoris. Basi kasoma kamaliza. Hakuna shida. Siri ya ushindi kwa pastors na kwa Wakristo ni kurudisha zaka. Hakuna umaskini, hakuna utapungukiwa na kitu. Yaani Mungu analeta pesa tu, analeta kila kitu. Ile Malaki nasema nijaribu muone. Hiyo ndio siri nilipata kwa hii president wetu Pastor Lewis. Alikuwa rafiki, akasema sasa naenda sasa, ni mimi sasa miaka yangu ya 5 imekwisha, sasa nawachia Waafrika. Kuja tukaenda kukaa kwake, kaenda kukaa, kaambia mimi toa vitabu unataka kwa library. Nikatoa, bwana una Biblia hii kubwa na dictionary ya Biblia. Nikatoa vitabu nyingi. Kaambia mimi siri ya Mkristo, siri ya mpasta, lazima utoe tithes. Utapungukiwa na kitu. Unaenda kuona wapasta masikini wanaiba Mungu. Ukienda kuona Wakristo masikini wanaiba Mungu. Hawajatoa zaka, hawajajaribu Mungu. Maana Mungu anasema nijaribu, mtaona maajabu. Sisi tulijaribu maajabu, sisi tunaona hakuna shida. Yaani pesa inakuja tu kila mahali. Kwa hiyo siri ya nguvu ya pasta, nguvu ya Wakristo ni sehemu ya 10. Kwa maana tunaishi wakati wa uchumi. Uchumi umeharibika na itaharibika kwa dunia, lakini kwa wale waaminifu ambao wanatoa tithes iko wako juu. Hiyo ndio siri ya ushindaji. Ya. Alafu naambia, alafu wewe unazungumza na wapastors, alafu naambia pastors wote mwanzo taambia wapastors Mungu amewaita. Kama Mungu amekuita, kama hawa sasa wameitwa na Mungu. Mwanzo 19. Wapastors wanachaguliwa na mtu, ni Mungu anachagua. Ndio. Wanaona Lot aliambiwa atoroke. Wacha. Usirudi nyuma. Kama Lot angerudi nyuma si angekuwa. Na ndivyo ilivyo wapastors. Akirudi nyuma atakufa. Hakuna uzima. Yeah. Mkristo yote akirudi nyuma ati anaenda dini nyingine. Yesu, Mungu hakuacha dini mbili. Yesu alikuja akashika dini ile ya Mungu, Sabato, na akamaliza. Mitume walishika Sabato mpaka wakakwisha, wakawachia watoto yao na wachukuu yao, na inaendelea mpaka sasa. Sisi leo Wagusii walituletea, asante mwenye kisingi walituletea Injili. Wanaona wametuletea. Sasa na sisi tunaingia kanisa, Sabato ya Mungu.